Tumekuja hapa kama sehemu yenu wawakilishi wa wananchi kuangalia kazi ambazo serikali inafanya ikiwemo uwezeshaji mbalimbali wa wananchi kiuchumi. Na hapa tuna kikundi cha vijana wetu, mabinti wa kina mama vijana ambao wanafanya shughuli za kusindika bidhaa za mazao ya chakula. Na sisi tumesema tuje tujiridhishe kwa sababu wamepata mkopo kutoka halmashauri yetu ya wilaya ya Mvomero. Na maelezo mazuri sana ambayo wabunge wameyaeleza hapa, ninaomba yachukuliwe kwa jumla kwa serikali, lakini pia kwa wanakikundi kama ushauri. Sasa kabla sijahitimisha, ningesema hapa kuna wananchi, nikiwatizama wengi wako vijana na wakina mama. Sasa na sisi hatuwezi tukaondoka hivi hivi, ndugu zangu, Mheshimiwa Naibu Waziri, mkuu wa mkoa, maana kuna kikundi, lakini kikundi kimefungua fursa. Sasa kuna wananchi wengi hapa ambao na uhakika na wao wanapenda uwezeshaji wa kiuchumi. Uongo kweli? Hebu vijana wanyoshe mikono hapa ambao mko hapa, vijana ambao hawajazidi miaka 35, vijana wa kiume kwanza, vijana wa kiume, vijana wa kike na wakina mama kwa pamoja, vijana wa kike na wakina mama kwa pamoja, mikono juu jamani, niwaone hivi. Aha. Sasa hapa inawezekana tukapata vikundi viwili, kikundi cha vijana na kikundi cha wakina mama. Afisa maendeleo ya jamii, tuombe kupitia kwako na kupitia mkuu wa mkoa aje hapa, kitoke kikundi kimoja cha wakina baba cha watu 10 awamu ya kwanza, na kikundi cha wakina mama watu 10 awamu ya kwanza, na hawa ili viongezeke vikundi vifike vitatu kwenye eneo hili, tuweze kuhuisha uchumi wa mahala hapa. Ndugu wananchi, hapo vipi?
Hapo sawa.